Kinaendelea kwa vijana wa Kenya siku hizi? Mapenzi imebadilika, marriage inaogopwa, soft life imekuwa ndoto ya wengi, na watu wengi wameanza kujiuliza, je, vijana wanatafuta love ama ni survival? Karibu tena kwenye Mistazac, chaneli yako ya ukweli, analysis na discussion zenye zinaonyesha reality ya maisha bila kuficha kitu. Mimi ni Nyapunde Zack. Na leo tunaenda kuchanganua siri kubwa kuhusu modern relationship, pressure ya maisha, wamamaz, wababaz, marriage na kwa nini vijana wengi wameanza kupoteza hope ya love ya kweli. Usiende mbali, hii story inaweza kukua inakuhusu wewe, rafiki yako ama society yote ya leo. Miaka ya nyuma watu wengi walikuwa wanaamini love, commitment, marriage na family, lakini siku hizi marriage imechange sana. Watu wengi wameonekana kuingia kwa relationship kwa sababu ya money, loneliness, pressure, status ama survival. Na ndio maana tunaona discussion nyingi kuhusu wamamaz, wababaz, soft life, hookups, fear of marriage na confusion ya modern love. Swali ni mbona hii yote inaongezeka? Economy na pressure ya maisha. Reality ni kwamba maisha ya vijana wengi imekuwa difficult sana. Job ni chache, biashara si rahisi, rent imepanda, food imepanda na pressure ya kuonekana successful imekuwa kubwa kuliko zamani. Kijana mwingine ana degree lakini hana kazi, mwingine ana hustle lakini pesa haitoshi. Na hapo ndipo wengine wanaanza kuona relationship kama njia ya kupata stability faster. Wengi husema love pekee haiwezi survive economy ya sasa. Tuingie kwa wamamaz na wababaz and the soft life culture. Siku hizi utaona vijana wengi wakionekana kufocus kwa older partners. Kwa nini? Kwa sababu wengi wanaamini older partners wako na financial stability, maturity, connections, easier lives. Na social media imefanya soft life ionekane kama dream ya kila mtu. Kila siku vijana wanaona vacations, expensive dates, iPhones, apartments, designers clothes, na polepole wengine wanaanza kuona why struggle for years ikiwa shortcuts iko. Lakini ukweli ni kwamba si kila relationship ya wamamaz ama wababaz huwa mbaya. Wengine hupata support, mentorship, emotional comfort, opportunities, lakini pia kuna madhara yake. Madhara yake ni kwamba kama vijana wengi huingia kwa hizi relationship bila kuelewa risk zake. Emotional manipulation kwanza ndio hiyo inaingia kwanza. Mtu mwenye ako na money anaweza control relationship yote. Pili, dependency. Wengine wanaanza kutegemea partner wako kwa kila kitu. Tatu, fake lifestyle pressure, luxury. Ukizoea mtu, reality ya kawaida inaweza kuwa painful. Nne, public judgment. Society bado huhukumu sana hizi relationship, na hiyo inaweza affect mental health ya vijana wengi. Mbona vijana hawataki kuoa ama kuolewa? Hebu tuangalilie hiyo kidogo. Hii nayo imekuwa very common. Siku hizi vijana wengi wanaogopa marriage, sababu ni nyingi. Kwanza, fear of responsibilities. Wengine wanaona marriage kama pressure kubwa sana financially. Pili, fear of heartbreak. Social media imejaa divorce stories, cheating, toxic relationship, betrayal, na hiyo imefanya wengi kuamini love siku hizi haiwezi dumu. Search of freedom. Baadhi ya vijana wanasema wanataka peace, freedom, less stress badala ya commitment ya long term marriage.
Kuna same sex relationship and the modern world. Hii imesumbua sana vijana wengi humu Afrika. Siku hizi discussion kuhusu same sex relationship zimekuwa more visible dunia na hata Afrika. Internet na social media zimefanya watu wengi kuwa more open kuhusu personal identities na choices zao, na kutokana na hiyo openness, society imegawanyika kwa opinion tofauti. Wengine wanaona dunia imechange, watu wako free kueleza identity zao, modern generation iko tofauti, wakati wengi wanaamini traditional values zinapotea. Online culture ina influence vijana sana. Modern society imeleta confusion kwa relationship na debate hiyo inaendelea kila siku. The real problem. Lakini tunaingia deeply, issue kubwa si mapenzi pekee, ni pressure ya modern life. Vijana wengi siku hizi wako lonely, wako stressed, wanajilinganisha online, wanafear failure, wanatafuta easier life, wanatafuta acceptance, na society inaweka standard kubwa sana. Ukifika miaka fulani bila success, watu wanaanza kukupressure kuhusu money, marriage, achievement, lifestyle, na hiyo pressure inaathiri relationship sana. Kila wakati tunaona vijana wakiumia kuhusu hayo mambo ambayo nimetaja hapo juu. Conclusion ni gani? Reality ni kwamba modern life imebadilisha dating, marriage na love completely. Economy, social media, pressure na success, changing culture zote zimechangia confusion ya mapenzi ya siku hizi. Wengine wamekimbia marriage, wengine wanatafuta soft life, wengine wanatafuta acceptance na wengine wanajaribu tu kusurvive emotionally na financially. Lakini swali kubwa bado linabaki. Je, vijana wa leo wamepoteza meaning ya love ama dunia yenyewe imefanya mapenzi kuwa complicated kuliko zamani? Wewe unaonaje? Je, modern relationships zimeharibika ama society ndiyo imebadilika? Andika maoni yako kwa comments. Usisahau kulike, kusubscribe na kushare video hii. Na kama bado utaingia ama ndio unaingia mara ya kwanza kwa familia yote ya YouTube, subscribe sasa hivi kwa discussion kali zaidi. Mimi ni Nyabunde Zack, tutaonana kwa video ijayo. Asante.
Radio plays a soft melody. Lyrics flow